Shaka, hii njia uliochagua mwenyewe na una nia ya dhati kufika unapopataka, lakini kabla hujafika huko ni lazima utimize kusudi langu uliloliua.
You are chosen one to God, to God, to accomplish His purpose.
Habari ya sasa.
Habari nzuri.
Kwa majina naitwa Mtumishi Shaka Zulu. Najua hapa ndo nyumbani kwa Madam Bahati. Na bila shaka nimemkuta. Kwa nilikuwa naomba kwenda kuzungumza naye.
Una miadi naye?
Hapana. Sina miadi naye yoyote. Bali ni Roho Mtakatifu ambaye amenituma nije kuzungumza naye.
Kwa hiyo we hauna miadi naye Madam Bahati. Roho Mtakatifu ndio na miadi naye. Kwa nini hiyo Roho Mtakatifu isije kukutana naye mwenyewe? Inakutuma wewe kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Hivi ulivyonyoa kwanza hivi, wewe uwe mtumishi hivi? Wavuta bangi sasa hivi mtumishi wa Bwana. Nyie mnajuaga kuja kuharibu kazi za watu eti? Mkijua pale kuna mtu anafanya kazi mnaenda kuharibu eti? Unataka unitemeshe kazi, unikoseshe kazi. Ondoka bwana. Sitaki kukuona hapa, usiniharibie kazi, ondoka. Toka, toka. Ondoka. Nisikukute hapa nje hapa. Ondoka.
Mama yako ni mgonjwa, yupo mahututi kitandani,
Mama yako ni mgonjwa, yupo mahututi kitandani.
na ushamtibia sehemu mbalimbali bila mafanikio.
Umeshamtibia sehemu mbalimbali lakini imeshindikana.
Yupo kijijini Kivule.
Yupo kijijini Kivule.
Mama yako anaitwa Rehema, na wewe umekuja huku kupambana ili upate chochote kitu umtibie mama yako.
Anaitwa Rehema. Na wewe umekuja kupambana ili upate chochote kitu uweze kwenda kumsaidia mama yako.
Oh, maana ye. Umejuaje kama mamangu anaitwa Rehema? Oh. Kweli wewe ni mtumishi wa Bwana.
Ndio maana nikakwambia ni Roho Mtakatifu amenituma nije kuzungumza na Madam Bahati. Nilikuwa naomba ningie ndani kwenda kuzungumza na Madam Bahati.
Madam Bahati yupo ndani. Ingia, ingia. Kaonane naye. Takuwa na mazungumzo naye baadaye.
Pastor Shaka Zulu, you are chosen one to God, to God, to accomplish His purpose. Ayelele, Pastor Shaka Zulu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Shaka Zulu. Na Roho wa Mungu amenituma mahali hapa kuja kuzungumza na wewe. Najua kwamba una safari na kuna mahali unaelekea. Hiyo safari unayoenda kwako sio nzuri, inaweza kukupelekea kufa. Kwa nilikuwa naomba hiyo safari gairisha mara moja.
Wewe ni kama nani unaniambia maneno hayo?
Hivi unajua mimi na haraka kiasi gani? Umeingiaje kwenye nyumba za watu ghafla tu unaanza kuhubiri amani?
Kuna msemo unasema Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Una maana kubwa sana.
Sasa mimi naanza nayo mambo mengine, Mungu atafuata. Awamu! Awamu!
Maana
Umewezaje kumruhusu huyu mtu akaingia humu ndani?
amejitambulisha kuwa yeye ni mtumishi wa Bwana.
Kwa hiyo amekuja kwa bwana yake au? Naomba niondolee takataka sasa hivi.
Mtumishi, utanisamehe kwa hilo.
Hebu subiri nitembee mwenyewe. Wewe.
Mtumishi wa Mungu, karibu katika ulimwengu wa kiza, maana damu na maji vitamwagika.
Hebu nishushe bwana. Oa, hebu nishushe basi. Nishushe. Oa. Oa, hebu nishushe basi. Hebu nishushe bwana. Nishushe basi sawa, nishushe. Naomba viatu vyangu hivi. Sawa.
Mtumishi. Samahani bwana mtumishi, samahani. Nilikuwa nafanya wajibu wa kazi yangu. Si unajua tena nisiunguze kakibarua mtumishi? Kwa machache ulionitabiria kuhusu familia yangu. Wewe ni mtumishi bwana, nisaidie namba yako ya simu bwana. Nisaidie namba yako ya simu.
Tableti.
Asante sana mtumishi. Madam naye jamani, kwa kamdomo apunguze kamdomo. Ila kwa kuwa ndo ananipa sasampa. Tutulie kwenye vibarua vyetu jamani, maana sasampa, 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 sasampa. Madam.
Gita ikilia usiku mtaani, Shaka Zulu, Shaka Zulu, Shaka Zulu juu ya rooftop. Niko chini na mawazo yananibana, napiga hewa, napiga hewa, halafu nabaki tu short. Shaka Zulu, Shaka Zulu, Shaka Zulu.
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Toa hela mwanangu. Wewe unakosaje hela?
Oh, sina hela jamani blaza, sina hela. Sina.
Nimeshasikia huko kuna jamba jamba tu hapo. Utakunya hapa, leta hela.
Sitaki kunya blaza, sitaki kunya.
Eh? Wewe unakosaje hela?
Sitaki kunya. Ningekuwa na hela ningekupa, tungemalizana hapa blaza wangu.
Nishamkaba mtu akanya tofali ujue. Leta hapa hela.
Sina hela blaza wangu.
Unaweza unakosaje hela wewe mkuruzi?
Na uhai wangu naupenda sana blaza, naomba uniachie.
Sasa sikia
We, Kipele. Kipele. Umeanza lini ukabaji? Hivi kwa nini unamkaba mtu wa watu? Wewe. Unashinda kwenda kufanya kazi ngumu kwa baba tofali, kwa baba zege, kwa baba hela halali, unakuja kukaba watu hivi unajihangaikia kweli?
Du. Ni nani nyonga ivunjike.
Hivi wewe polisi unaitaka, si ndio? Pole kaka, amekuumiza.
Ah, sana kwenye mguu.
Wewe kama mkabaji kweli ungekaba watu wazima wenye akili zao timamu. Unakuja kuona mlemavu ungeenda kukaba lazima wakuzibu mpaka ukome akili kukae sawa. Unakaa kwenye mijumba na unavizia watu kama hao kweli unapata faida gani?
Sikia wadogo.
Pole.
Umesikia? Pale mtaani ule mtaa ule kwa Mzee Juma. Kuna roba pale sawa. Pitia pale ukauze afu lete mahesabu sawa jioni. Sawa? Umeelewa?
Wewe.
Asante sana dada yangu.
Kuna nyumbani pesa.
Nimeokoka. Asante, nimetoka kwenye kifo.
Huyu kakoswa
Nyumbani.
na risasi kwenye mabomu huyo.
Wewe.
Ndo ana bahati hao. Sasa simtangulie sasa.
Wewe. Wewe. Weka hapo nyuma uendelee na mambo yako ya kijinga. Ukiona nimekupata.
Niachie ugali basi.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God.
Yaani bora nimekuona. Lengo lako lilikuwa ni nini? Kunizalilisha mimi? Yaani umeniambia nifanye kazi yako, nimefanya kama ulivyoniambia. Kwa nini ukuja? Sasa kuanzia leo mimi na hii kazi tena, basi fanya chochote unachoweza kufanya.
Usikate tamaa unapotaka kutimiza kusudi langu. Nimefanya hivyo ili upate kitu ninachotaka ukipate.
Kivipi?
Watakutafuta.
Pastor Shaka Zulu, you are chosen one to go to God to accomplish his purpose.
Anyway, mambo ya
Awamu. Awamu.
Madam.
ha, dada.
Samahani madam.
Hivi wewe ni mara ngapi nakwambia kila siku kazi yako ni getini na sio humu ndani?
Samahani madam, nilikuwa nakula.
Kwa hiyo unashindwa kula nje?
Nisamehe kwa hilo madam. Naomba nisamehe kwa hilo.
Hebu rudi hapa.
Vipi dada? Kwani kuna usalama huko?
Kiukweli huko hakuna usalama. Unajua alichokisema yule mtumishi ni ukweli kabisa.
Madam,
Nimechelewa gari na gari imepata ajali na watu wote wamekufa kwenye ile gari. Ina maana kama sio yule mtumishi amefika hapa na kunichelewesha tu ule muda wa dakika kadhaa tu, pengine na mimi ningekuwepo kwenye gari.
kumbe mtumishi ni mkweli. Mimi mwenyewe alipofika hapa nilizani hata ni mvuta bangi, ni wale matapeli wa mtaani. Kumbe alikuwa yuko sahihi, kwa sababu nilimwamini pale aliponitabiria mambo ya familia yangu.
Ina maana alikwambia mambo ya familia yako na alikuwa ni kweli yote?
Ndiyo.
Hivi mnajua kuna vitu vingine inabidi watu wakiwa wanakuja tuwaamini. Pengine ni kweli wanaagizwa na Roho Mtakatifu. Sasa hata sijui nampataje.
Uliponiambia nimtoe nje, mimi nilitimiza majukumu yangu kama mlinzi. Lakini ulivyoondoka nilimfuata kwa nyuma na nilipatia namba yake.
Kwa hiyo namba yake unayo?
Ndiyo.
Nipe namba yake. Hicho ndio kitu ambacho umesahau. Ah, yani awamu muda mwingine una akili sana.
Huyu hapa, mtumishi Shaka.
Ndiyo, aliniambia anaitwa Shaka. Yaani hata sijui kwa nini sikuweza kumwamini kwa wakati huo.
Mungu amekuleta
Sasa unaweza kwenda getini kwa sababu kazi yako ni nje na sio humu ndani.
Asante madam.
utimize kusudi lake.
Kiukweli naomba unisamehe sana mtumishi kwa kutokuamini kwa mara ya kwanza. Unajua dunia sasa hivi imetawaliwa na manabii wa uongo sana, na ni wengi wamejazana kila kona. Kwa hiyo hata wewe ulipokuja kwa mara ya kwanza nilikujadili kwa nje, nikaona kabisa kama unaniongopea hivi, ila kwa lile ambalo limetokea, Mungu ni mkubwa sana.
Hallelujah.
Sijui ni kushukuru kwa namna gani, sijui nisemeje asante mtumishi. Ujue imetoka ndani ya moyo wangu kwa matukio ambayo yameenda kutokea na nimeshuhudia.
Amen.
Hakika wewe ni mtumishi wa kweli.
Hallelujah.
Hili limenifanya mimi niamini kwamba wewe unaweza kuwa nabii wangu sasa katika haya maisha yangu.
Amen.
Sasa sijajua nikushukuru kwa namna gani. Asante sana.
Holy Baba Shantali Bele Bele Bosa. I say thank you God for everything that you done for this family. Baba, wewe ndo kila kitu na wewe ndo nguzo uliyeniongoza mimi kufika katika hii familia. Holy Ba Basha Lebele Lebosa, I say thank you God. Unajua kwa nini nasema asante Mungu? Kwa sababu yeye ndio aliyeniongoza mimi kuja katika hii familia. Sikuota, sikufanya nini, ila nilivyoamka tu yeye akaniongoza kuja kwako na Roho Mtakatifu, ndio maana nikakuzuia kwamba usiende huko unapoenda. Tuseme amen.
Amen.
We say thank you God. Asante kwa kila kitu Mungu wangu. Haleluya. Nilikuwa na jambo dogo tu. Sasa kitu cha kufanya, Nilikuwa naomba kwamba kama unaweza kutoa sadaka ya aina yoyote ile, ili tuweze kwenda kumshukuru Mungu aliye juu, ikawe kama sadaka ya kwenda kuwasaidia hata watu wengine wanaotaka huduma hii kupitia wewe, kwa sababu Mungu amekuponya wewe, Mungu amekuokoa katika ajali, amezuia kila kitu ambacho kilikuwa kinaenda kuvunja maisha yako, kuvunja uhai wako. Holy Baba lebe lebe lebosa, I say thank you God for everything. Na naomba ukambariki binti huyu aweze kwenda kutoa sadaka yoyote ikafanyike kuwa kazi katika maisha ya watu. Oh, amen.
Kwa hiyo naweza nikatoa sadaka hata ya pesa, si ndio?
Amen.
Okay.
Hallelujah.
Simu yako sinapokea?
Ndiyo inapokea. Hallelujah. Oli baba bashanta lebelebele bosa.
Basi ngoja nicheki hapa niangalie nina kiasi gani ili niweze kukutumia mtumishi.
Oh, wewe ndo Mungu Alfa na Omega, Mungu ambaye unatenda. Asante kwa ulichomfanyia huyu binti, maana wewe ndo uliniongoza Baba nije katika hii familia. Holy baba re re be re be re bosa holy kanta rebe. So thank you God.
Sasa nimetuma kidogo hapo kwa sababu sina balance ya kutosha.
Naam.
Nafikiri tutakapoendelea huko mbele naweza nikakuongeza. Nimetuma kama milioni 4 kama sadaka.
Milioni 4. Holy kanta rebe rebe. Holy kanta rebe rebe. Eh? Milioni 4. Holy baba baba, wewe ndo kila kitu Mungu wangu. Bila wewe kuniongoza kuja katika hii familia Baba, wasingeweza kupata uponyaji wako. Naomba na hichi kiende kikafanyike, kikawe sadaka kwa watu wengine. Sasa kwa hii sadaka uliotoa na Mungu ili aweze kwenda kuipokea, nilikuwa naomba tusimame kwa pamoja tuweze kumwambia Mungu asante kwa kuokoa maisha yako. Hii sadaka uliotoa iende ikabadilishe maisha yako. Tusimame wote na tuweze kufumba macho, tuweze kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Holy Baba Shanta Rebere Bosa. I say thank you God kwa kila kitu ambacho umefanya kwenye maisha ya huyu binti, maisha yangu, kuniongoza kuja hapa kuokoa maisha ya binti. Lebelebele bosa. Baba, nasema asante, nasema asante kwa kiasi hichi ambacho kinaenda kufanyika kama shukrani Baba kwa mimi kuweza kuzungumza na huyu binti. Haikuwa roho yangu bali ni roho yako Mtakatifu ndio ilinena na mimi kuja katika hii nyumba. Holi Baba, ribaba shanta rebelebele bosa, likanta rebelebele bosa. Tuseme asante Mungu kwa kila kitu. Nikiomba na kushukuru, naomba wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Sasa nadhani mimi ningeweza kuacha ili niende nikashughulike, maana na mtu ambaye naenda kuonana naye majua sasa hivi, ili niweze kuendelea na ibada ya Roho Mtakatifu.
Basi hamna shida mtumishi.
Mshinde salama.
Aya, Mungu awe nawe.
Uli Baba, asante sana.
Asante sana.
Ayelele, Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose. Aye,
Shaka, unafanya nini tena?
Jamani. Sina kunywa bia. Karibu kama unaona unatumia. Karibu kae.
To accomplish His purpose.
Kwa nini unafanya hivi?
Jamani, sinajipongeza kwa kazi nzuri ambayo nimeifanya au nimefanya makosa? Na wewe kama unatumia bia, karibu, hizi hapa zimejaa tu. Karibu.
Hizi pesa sio za kufanyia vitu hivi. Hizi pesa inabidi upatie mlinzi wa getini nyumbani kwa Bahati, kwa maana mamake ni mgonjwa sana.
Shilingi milioni 4 nikampatie mlinzi wa getini. Aliyenitoa pale amenibeba juu juu kama mbwa, amenifukuza kabisa. Wewe utanisamehe kwa hilo. Hili swala haliwezekani.
Kumbuka unapokitoa hichi unapata kikubwa zaidi ya hiki.
Kwa nicho kikubwa cha baadaye tukampa huyo mlinzi. Ila cha sasa hivi uache niendelee kunywa bia ni enjoy maisha yangu.
Usipotoa utapoteza kila kitu.
Bwana, sasa masharti yako mnaanza kuyashindwa kabisa.
Yaani kwa hili mimi kwa leo napinga kabisa. Ni lazima niendelee kunywa bia mpaka asubuhi.
Shaka!
Sawa, nimekuelewa. Nitampelekea.
Shaka! Tulikuwa tunakusubiri kwa muda mrefu sana. Kwa maana wewe ndio umechaguliwa kuokoa maisha yangu pamoja na dada yangu.
To God, to God, to accomplish his purpose. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.